Sehemu ambayo tunategemea paredi la Simba likikatiza kuingia Jangwani, njia panda ya Karume na njia panda ya kuingia Jangwani. Wamesema panaitwa Sambusa. Ehe. Sambusa hiyo. Hilo ndo eneo, sio sambusa ya kula jamani. Naona kidogo msafara umestaki kidogo, sijajua ni nini, ama yale yaliyokuwa yanasemekana watu wametia kifusi ni kweli? Sijafahamu bado. Natazama picha hapa mbele, naona mabasi ya Simba Irizar zikiwa kule mbele nazo zimestaki, hazisogei. Mashabiki wamesimama. Bila shaka najaribu kuona nini kinaendelea huko ili niweze kuambia watazamaji wetu ambao mko live kabisa kupitia Global TV ni nini kinaendelea hapa. Labda barabara imefunga, watu hawawezi kuchomoza kuingia Jangwani. Yes, namna hii. Bwana, bila shaka ndivyo tunakwenda kushuhudia Irizar pale taratibu ikipenyeza pale kuingia pande za Jangwani. Na watazamaji, bila shaka mnatupata vyema kabisa kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia Global TV. Tazama nyomi la wanasimba. Mimi nazungumza kwamba hii ya leo haina comeback. Hii ya leo imekuwa ni zaidi ya miaka yote ambayo tumezoea kuona wanasimba wakifanya paredi hilo. Tazama namna ambavyo wanasimba wana uchu wa kupita Jangwani. Tayari msafara umeanza kuondoka. Sijui ni nini ambacho kilikuwa kimetia kikwazo pale mbele. Wanasimba wamesema lazima tupite, lazima tuingie Jangwani, lazima tukachimbe dawa kama ambavyo wanazungumza. Mambo ni mengi kweli kweli, na hivi ndivyo wanasimba wanaondoka hapa. Bwana, msafara umetaradadi, tamasha limenoga kweli kweli, na nikitazama kwa mbali kule naziona Irizar mbili ambalo moja imebeba wachezaji na jingine likiwa limebeba wale mashabiki baadhi. Hilo ni la jezi. Wao wanasema wanakwenda kukagua uwanja. Nasikia kelele za mashabiki wakizungumza hivyo. Uwanja gani ambao wanakwenda kutazama pale pale Jangwani? Mimi sifahamu. Hii comeback ya kibabe, aibu utaona wewe, imerejea kwa Simba sasa. Ile kauli nzito ya aibu utaona wewe, mambo yamekuwa si mambo. Tazama wana Simba hawaishwi kutazama kombe lao. Wana kila muda unaona wananchi wanaweza kuligusa. Hawa ndio wenye nchi wao wanajiita hivyo wana Simba. Unaambia nyinyi mnasema wananchi, basi sisi ni wenye nchi. Ndio wana Simba wao wanazungumza hivyo. Wanasema wao ndio wakali wa mambo hizi. Kwa mbali kabisa nimeanza kuona sijui niseme nini, lakini nimeanza kuona zile parking zile ambazo magari yanapaki, malori yanakaribia karibia na uwanja ama eneo la Dar es Salaam Young Africans. Nashuhudia pia klabu ya Yanga kwa mbali kabisa, jengo la Yanga naliona. Sijui nini kitakwenda kutendeka hapo, sijui ni nini wamekiandaa siku hii ya leo, mimi sifahamu, lakini endelea kusalia nasi hapo hapo, tuandikie ujumbe wako mfupi. Unatupata kusikia wapi? Unatupata kutokea wapi? Upo wapi? Hata kama upo Geita Katoro, tuambie tupo huku bwana. Global TV mnafanya tufurahi sana. Andika, usizuie hisia zako, basi sisi tunawasikiliza. Namna hii mambo yamekuwa mazuri, mambo yanazidi kutaradadi, lakini nikitazama mbele ya Irizar, mashabiki wa Simba ama nyomi la mashabiki ndio limetangulia kule mbele. Wamefunga barabara, yani ni kama wametanda barabara nzima mithili ya kumbi kumbi ambazo zimetoka kwa wingi kweli kweli. Hawa ndio wana Simba wakiwa wamevalia jezi nyekundu, wakiwa wamevalia jezi za bluu, lakini pia wakiwa wamependeza.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.